Tumekutana siku ya leo kwa ajili ya kufanya tathmini baada ya kukamilisha juma la matendo au kwa Kiingereza Week to Action ya siku ya mtoto wa kike duniani, ambao kwa upande wetu sisi tulianza kwa uzinduzi rasmi tarehe 5 na kuhitimisha kilele ambacho kilikuwa ni tarehe 11 kule wilayani Kibiti mkoa wa Pwani. Kwa hiyo leo tumekutana wadau wale wale ambao tumeshiriki kwa namna moja ama nyingine kuandaa maadhimisho haya kwa ajili ya kufanya tathmini nini tumejifunza, lakini vile vile na kujipanga kwa ajili ya mwakani kwa ajili ya maadhimisho yajayo. Hedhi salama ambayo inazungumzwa kwa upande wa watoto wa kike, tunaona kuna uhitaji mkubwa wa elimu ya hedhi salama. Na hii sio tu hedhi salama, elimu kwa watoto wa kike tu, hata watoto wa kiume, kwa sababu kuna wengine wanaishi nyumbani na dada zao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni muhimu nao pia wakajua masuala ya hedhi salama, kwa sababu hawa ni wavulana, kesho nao watakuwa baba wa familia ambao pia watawajibika kulea na kutunza watoto wao wa kike. Kwa hiyo ni muhimu. Kwa hiyo la kwanza ambalo tumelibaini ni umuhimu mkubwa wa elimu ya hedhi salama kwa jamii yote.
Wazazi wengi hawatoi elimu za hedhi salama kwa wanao, wakiamini kuwa nikimpeleka mtoto wangu shule huko mwalimu ana shughuli ama anatakiwa, yani kwa ile school fees nayotoa akiwa shuleni anatakiwa amfundishe kila kitu, lakini wanasahau kuwa mzazi ndio yani kimbilio la kwanza la mtoto. Kwa kupitia hapa na washauri wazazi waweze kukaribiana na wanao zaidi, kwa sababu kwa jamii ya sasa, kizazi hiki cha sasa, mzazi amebase sana kwenye kazi kuliko kwenye mtoto. So waongeze jitihada za kuwa karibu na mtoto, hasa watoto wa kike, ili waweze kuwapatia ushauri zaidi, kwa sababu sometimes unakuta mtoto hadi ambaye ana rank miaka 12 hadi 15 anapoingia hedhi hana ile elimu, au yani ikimkuta hiyo siku, let's say ndo leo nimeanza menstrual cycle yangu, sijui nafanya nini. Lakini pia kwa serikali ningeomba wapunguze VAT ile, kwa sababu na waruhusu viwanda vya ndani ya nchi kutengeneza pads, yani watoe tuzo kabisa, ile taxation wazipunguze. Tunatafuta njia ambazo zita enable serikali ifanye engagement ya kuwaruhusu watoto wa kike Tanzania kupata pads kwa urahisi zaidi, kama wapunguze au maybe like watoe ile freely kabisa pads kwa watoto mashuleni.
Imefika mahali sasa ni vizuri tukaliweka wazi, kwa sababu jamii, si unajua tena jamii ina mwingiliano. Sasa hivi mtoto sio wa baba na mama, ni mtoto wa jamii. Na watoto hawa wakati mwingine wanakwenda kwenye mashule, wanakwenda kwenye jumuiya mbalimbali. Wanapofika wale watoto wanatoka kwenye historia tofauti. Kuna baadhi yao wanajiweza, wengine hawajiwezi. Kwa hiyo kumejitokeza changamoto nyingi sana za watoto wengine kuona kama vile wanatengwa, lakini hawatengwi kwa sababu tu ya uwezo mdogo wa kuweza kumudu vitu kama hivyo, kama taulo za kike. Kwa hiyo Hansi anapokuwa kwenye jamii, kwenye jumuiya ya wenzake, na wenzake akiwa na vifaa, akiwa na uwezo wa kupata zile taulo, yeye akiwa hana uwezo. Kwa hiyo unamkuta mtoto anakuwa kama mnyonge, na mwisho wa siku anashindwa kuchangamana na wenzake kwa urahisi zaidi. Unaona kama amejitenga. Kwa hiyo ndio hayo mambo ambayo yamesababisha kuna baadhi ya watoto wameshindwa kuendelea kukaa na wenzao au kufikia malengo yao kwa sababu hana vitu kama hivyo. Na wakati mwingine kuna baadhi ya maeneo wameweza kuchekwa. Kwa hiyo kwa hali hiyo ndio imeleta msukumo wa sasa kwamba ni wakati wa kuzungumza kwa wazi ili familia na wadau wote tujumuika pamoja kuhakikisha kwamba hivi vitu ni vya msingi sana kwa malezi ya mtoto wake.